أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa katika bayan, mazungumzo ambayo hutangulia khutba ya Ijumaa. Na kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, na miongoni mwa mambo ambayo amemwekea mwanadamu ni kumwekea maadui ambao lengo lao ni kumkosesha mwanadamu kupata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadui hawa ikiwa miongoni mwao ni Iblis, na miongoni mwao ni nafsi ya mwanadamu, miongoni mwao ni watu waovu. Hawa Mwenyezi Mungu amewapa mambo ambayo humpambia mwanadamu, mwanadamu yule akayaona mambo yale ni mazuri, anapoyafanya ikawa ni sababu yake yeye kuangamia. Na leo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, tutaangalia moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo kama yale ameyaweka katika mikono ya maadui wa mwanadamu. Lengo ni maadui wale wampambie mwanadamu jambo lile ili iwe ni sababu ya mwanadamu kupotea. Leo ndugu zangu Waislamu, tunataka tuzungumze almakru, vitimbi, au kwa lugha nyingine tuzungumze tabia ya mtu kuwa na mambo ya kichini chini, tabia ambayo tutakuja kuiona kulingana na ayati mbalimbali na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbalimbali, vipi Mwenyezi Mungu amelikemea jambo hili na vipi Jambo hili maafa yake humrudia yule ambaye kwamba ameweka tabia kama hii. Kiarabu wanaita almakru, Kiswahili twafasiri twasema ni vitimbi. Twende katika lugha ya Kiarabu, ni nini maana ya almakru? Wanasema huwa isalu sharri ila alghairi khufyatan min ghairi ilmi almanwiyi bihi. Wanasema makari ni kumfikishia mtu shari kwa kujificha bila yeye mwenyewe kujua. Mimi nataka nimdhuru mtu, lakini madhara nitakayomfanyia nitamfanyia madhara ya kisirisiri bila yeye kujua kuwa madhara yale ni mimi ndiye ambaye nimechangia kumfikia madhara kama yale. Wanasema ulama, yule anayefanya vitimbi, anayefanya makri, imma hutumia utawala wake ikiwa ni mtawala, au hutumia nguvu zake ikiwa ni mtu ana nguvu, au ni mtu hutumia cheo chake ikiwa ni mtu ana cheo, au mtu hutumia mali yake ikiwa ni mtu ana mali, au sababu yoyote ambayo mtu huitumia kwa lengo la kufikisha ubaya kwa mtu mwingine, lakini kwa njia ya kisirisiri. Kwa lugha nyingine, ndugu zangu watukufu Waislamu, tumesema ni tabia ya kichini chini. Mwanadamu kuwa nayo tabia kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikemea ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Tabia hii ndugu zangu ya al-makru, wa kwanza aliyeifanya ni Iblis. Aliifanya wapi? Imekuja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam alimuweka peponi, na kwa sababu Ibilisi alikataa kumsujudia Nabii Adam, Mwenyezi Mungu alimfukuza Ibilisi ndani ya pepo. Ibilisi akafanya vitimbi, Ibilisi akafanya makri, akafanya uchini uchini mpaka akafaulu kumtoa Nabii Adam ndani ya pepo. Na Qur'ani imetueleza kile kichini chini au vitimbi ambavyo Ibilisi alivitumia. Miongoni mwa ayati Mwenyezi Mungu asema, waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ibilisi aliwaapia, wallahi billahi tallahi, mimi na wanasihi, maneno ambayo kwamba nawaambia ni ya ukweli. Na Nabii Adam alayhi salam alikuwa hajui wala alikuwa haamini kwamba mtu aweza akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mrongo katika kiapo chake. Miongoni mwa ayati ambazo Mwenyezi Mungu ameyazungumza masala haya katika mambo ya vitimbi ambayo Ibilisi aliyazungumza, Mwenyezi Mungu asema, Ibilisi alimwambia Nabii Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, waonaje nikuelekeze mti ambao ukiula utaketi milele hapa peponi, hutolewi tena, na utakuwa una ufalme wa milele ambao kwamba hauozi. Alitumia njia kama hizi mpaka Nabii Adam na mama yetu Hawa wakaathirika na maneno yake, wakaula mti kama ule. Twaweza tukasema ndugu zangu Waislamu kwamba vitimbi na tabia ya kichini chini ni tabia ya Iblis, na yoyote ambaye atajipamba na tabia kama hii amejipamba na tabia miongoni mwa tabia za Iblisul lain. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwa njia nyingine kwamba wanaojipamba na tabia hii ni watu ambao kwamba ni waovu. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun. Mwenyezi Mungu asema tumejalia katika kila kijiji, katika kila mji, watu ambao wana tabia ya kichini chini, wana tabia ya vitimbi, ni wale viongozi katika mji huo. Na mwisho wakifanya vile vitimbi vyao, Mwenyezi Mungu asema na yeye huwafanyia vitimbi hali ya kuwa wao hawajui kuwa Mwenyezi Mungu huwafanyia vitimbi. Hizi ndugu zangu ni baadhi ya nusus za Al-Qur'an Al-Karim zinazoonyesha kwamba tabia hii ni tabia ambayo kwamba anayeshikamana nayo ameshikamana na tabia ya Iblisi, na mtu anayeshikamana na tabia kama hii basi mtu huyu ni muovu, na hizi zote ni nasi za Qur'ani Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sunna, na tulizungumza katika Ijumaa fulani tukizungumza mambo ya riziki, tulieleza nini maana ya sunna. Sunna ni mwenendo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwa sisi waja wake, na ziko nyingi. Kwa mfano tulipiga tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo yeye mwenyewe kuitoa roho ya mwanadamu bila ya kutumia wasita, lakini sunna au mwendo wa Mwenyezi Mungu anayetoa roho ni Israil au ni malakul maut. Mwenyezi Mungu aweza akamuongoza mwanadamu bila ya kumletea mtume, lakini sunna ya Mwenyezi Mungu mwanadamu ni apelekewe mitume ndio aweze kuongoka aende kwa Mwenyezi Mungu. Sunna ya Mwenyezi Mungu, yoyote anayetaka maisha mazuri ni kuishika Qur'an, yoyote anayetaka maisha mabaya ni kuikengeuka Qur'an. Hizi zaitwa sunna, na tulisema ziko nyingi sana, ulama wamezitaja katika vitabu vyao as-sunanul ilahiyya, na wengine wameandika wakisema ni as-sunanul kauniyya, sunna za Mungu au ni sunna za ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sunna, ana mwenendo wake kwa kila ambaye ana tabia ya vitimbi. Kila mtu ambaye ataka kumdhuru mwingine kisirisiri, ataka kumdhuru mwingine hali ya kuwa ameweka pazia asionekane kwamba yeye amemdhuru mwenzake, Mwenyezi Mungu ana sunna yake kwa watu sampuli kama hii. Na miongoni mwa sunna ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu dhambi lolote ambalo kwamba walifanya atakuadhibu wewe. Ukila riba, adhabu ya riba utaadhibiwa wewe. Mtoto wako haadhibiwi ikiwa hakula riba. Babako haadhibiwi ikiwa hakula riba. Mke wako haadhibiwi ikiwa hakula riba. Mathalan pombe. Leo mtu akinywa pombe ataadhibiwa yeye kama yeye. Mtoto wake ikiwa hakunywa pombe haadhibiwi. Baba kama hakunywa pombe haadhibiwi. Mke wake kama hakunywa pombe haadhibiwi. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra. Nafsi ikifanya kosa, nafsi hii makosa yale hayapewi nafsi nyingine. Hii nafsi ya Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja sahaba alimjilia Mtume amemshika mtoto wake. Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza, nani huyu? Sahaba akamwambia Mtume, ni mtoto wangu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi ujue kosa lako halibandiki huyu mtoto. Yani amaanisha huyu mtoto hawezi kuadhibiwa kwa kosa lako, na wewe huwezi ukaadhibiwa kwa kosa la mtoto. Kila mmoja adhabu yake ni yake yeye mwenyewe kulingana na makosa aliyoyafanya. Lakini ndugu zangu, katika ajabu, tabia au kosa la vitimbi, Mwenyezi Mungu akiteremsha adhabu, adhabu ile humpata mwenye tabia ya vitimbi na familia yake walioridhika na tabia ile pia na wao huwapata. Soma Qur'an, Mwenyezi Mungu asema Fandhur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fandhur, angalia. Si kuangalia kwa macho, angalia kwa kufikiria, angalia upate mazingatio. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, angalia kaifa kana aqibatu makrihim, vipi vitimbi vyao mwisho wake ulikuwa vipi? Mwisho wake Mwenyezi Mungu asema anna dammarnahum, tuliwaangamiza wale wenye vitimbi. Tuliwaangamiza wao peke yao? La, wa qaumahum ajma'in, tuliwaangamiza wao na jamaa zao walioridhika na tabia zile, wote tuliwaangamiza kwa sababu ya mtu mmoja. Hii ndugu zangu yatuambia aya hii, lao mimi nitakuwa na tabia ya kufanya vitimbi, mimi nikiwa na tabia ya kuwadhuru watu wengine kisirisiri, Mwenyezi Mungu anapoleta adhabu, adhabu ile itanipata mimi. Ikiwa mtoto wangu alikuwa ameridhika, yeye pia itampata. Ikiwa babangu alikuwa ameridhika, itampata. Ikiwa ndugu yangu ilikuwa ameridhika, itampata. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Ambapo hili ndugu zangu ni tofauti na madhambi mengine kama namna tulivyoeleza. Hii ni sunna ya kwanza au ni mwenendo wa kwanza katika sunna za Mwenyezi Mungu. Ukijipamba na tabia ya vitimbi, basi hakikisha adhabu ya Mwenyezi Mungu itakupata wewe na familia yako walioridhika na wewe katika tabia kama ile. Miongoni mwa sunna ya Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye kwamba ana tabia ya kufanya vitimbi, Mwenyezi Mungu hujalia vile vitimbi vikamrejelea yule anayefanya vitimbi kama hivyo. Na ndipo hapa ndugu zangu amekuja Yahudi kwa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas hibrul umma, mwanachuoni katika masahaba bwana Mtume Muhammad. Yule Yahudi amwambia Ibn Abbas, katika Taurati, kitabu chetu Taurati, kumeandikwa hivi: man hafara li akhihi jubban, yoyote ambaye kwamba atamchimbia ndugu yake shimo, asema waqa'a fiha munkabban, ataanguka kifudifudi, ataanguka kwa uso katika hilo shimo. Amwambia haya maneno yamo katika Taurati. Je, katika Qur'ani yenu imo kwamba Mwenyezi Mungu miongoni mwa sunna zake mtu akimfanyia mwenzake vitimbi, Mwenyezi Mungu hujalia vitimbi vile vikamrejelea mwenyewe? Ibn Abbas akamwambia naam. Iko wapi? Akamtolea aya iliyomo katika sura Fatir, Mwenyezi Mungu akisema wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, vitimbi siku zote humrejelea yule anayevipanga vitimbi kama vile. Unapoketi ndugu yangu Muislamu, ikawa wampangia mwingine mabaya, wampangia mwingine mna kumdhuru, Mwenyezi Mungu huyajalia yale una mwenzako yakakurudia wewe, yakakudhuru wewe na akakuathiri wewe mwenyewe. Na hii ni nasi ya Al-Qur'anu Al-Karim. Na ndio ukisoma aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Wakati wewe wapanga vitimbi vya kuwadhuru watu wa hapa duniani, Mwenyezi Mungu na yeye wakupangia wewe vitimbi. Vipi vitimbi vile vitakurudia wewe mwenyewe uweze kudhurika kulingana na yale unaowapangia watu wengine? Na ndipo hapa ndugu zangu, ukisoma tarikhi yatoa ushahidi kamili. Tarikhi yatoa ushahidi kamili wa watu ambao waliketi mitingi usiku wakapanga njama za kuwadhuru watu mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akawapangia mitingi ya kuwadhuru wao kabla hawajamdhuru yule ambaye amempangia kumdhuru. Miongoni mwa mifano ni watu wa Nabii Saleh ambao tumewazungumza mara kwa mara. Watu wa Nabii Saleh ambao walimwambia Nabii Saleh, ukitaka tukuamini katika lile jabali muombe huyo Mungu wako atoe ngamia.
Nabii Saleh akamwambia si zito kwa Mwenyezi Mungu. Akamuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Nabii Saleh, ngamia atatoka, lakini kwa masharti. Yale maji kule mtoni siku moja ni yenu, ngamia hakaribii, na siku moja ni ya ngamia, nyinyi hamfai kukaribia. Ngamia wakakubali sharti. Na mara kwa mara twazungumza Mwenyezi Mungu watu wakitaka muujiza, hii ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu. Watu wakitaka muujiza na Mwenyezi Mungu akiwaletea lazima waamini, wakikufuru Mwenyezi Mungu huwaangamiza. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akajalia kwenye jabali hakuna mlango, lakini wakaliona jabali limepasuka, akatoka ngamia na mtoto wake mdogo. Masala yakawa ni vile vile, siku moja wao huenda wakateka maji ya kunywa siku hiyo na ya siku ya pili wakayaweka, na siku inayofuatia ile siku ambayo kwamba ya pili yake wao hawaendi, atakwenda ngamia atakunywa maji yeye na mtoto wake. Kukatokeza baadhi ya watu wafidhuli, kwa nini tupangiwe? Kwa nini tuwekewe masharti? Maji ni maji yetu, huyu ngamia kweni ana nini? Tutamuua na hakuna lolote litakalotokea. Qur'ani yasema idhimbaatha ashqaha, akaondoka yule muovu zaidi aitwa Qudar ibn Salif, muovu wao akaondoka. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha, Nabii Saleh ikawa awaambia jamaa, tahadharini, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, muachieni anywe maji yake. Yule mmoja akaenda akamchinja Qudar, akamchinja ngamia kama yule. Ngamia ashachinjwa. Mtoto wa ngamia akakimbia mpaka juu ya mlima, akapiga ukelele mara tatu. Nabii Saleh kuisikia sauti ya mtoto wa ngamia akajua mama ashauliwa, na akajua hawa baada ya siku tatu wataangamizwa. Akawaambia, maadamu mshamuua mama, basi nawapa siku tatu, Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu. Vitimbi vikaanza, kukajitokeza watu 9, wakaketi mitingi chini ya mti, washauriana, si yeye alitupa siku tatu tutaangamia, sisi tumuangamizeni kabla ya hizo tatu. Zisome hizi aya ndugu zangu katika suratu An-Namli. Mwenyezi Mungu asema, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqasamu billah lanubayyitannahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Wakaketi watu tisia, wakapanga njama, wakaafikiana usiku wa leo tutakwenda nyumbani kwa Nabii Saleh, tutamchinja tummalize kama tulivyomuua ngamia wake. Tukiamka asubuhi, jamaa wakiuliza familia ya Nabii Saleh, mbona Saleh ameuliwa, nani amemuua? Tutasema hatujui. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa makaru makaran, wao waliketi chini ya mti wakawa wapanga mitingi yao, wa makarna makaran. Mwenyezi Mungu asema na mimi huku fauka sab'a samawati nilikuwa na mpango wangu na waangalia tu. Watu wakatoka usiku waenda kumuua Nabii Saleh. Kabla ya kufika nyumba ya Nabii Saleh, Mwenyezi Mungu akaleta jiwe moja kutoka mbinguni likawaangukia wote, wote tisia wakafa hapo hapo. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun. Na ndiyo maana tukasema ndugu zangu, yoyote ambaye huketi akapanga vitimbi vya kuwadhuru watu wengine, sunna ya Mwenyezi Mungu hujalia madhara yakamrejelea yeye mwenyewe. Ndugu zake Nabii Yusuf, kwa nini walimtupa ndugu yao kwenye kisima? Kwa nini walimuuza ndugu yao? Soma Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema laqad kana fi Yusufa Wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ndugu wameketi washauriana, itakuwaje Yusuf apendwe na baba, yeye na ndugu yake Binyamin, kutuliko sote baba mmoja, hata kama mama zetu ni tofauti, lakini kwa nini Yusuf apendwe zaidi? Wakapanga mambo mawili. Wakapanga tufanye jambo la kumdhalilisha Yusuf, au tupange jambo ambalo kwamba Yusuf ataketi ardhi ya mbali. Baba ikiwa hamuoni Yusuf, yuatuona sisi, atampenda nani? Atatupenda sisi. Hii ndio mipango yao. Isome Qur'ani ndugu zangu. Baada ya kumchukua ndugu yao, wakenda wakamtupa kisimani mpaka akafika Misri. Ndugu yao alidhalilika au ndiyo Mwenyezi Mungu alimpandisha daraja? Hili la kwanza. Kisha angalia jambo jingine, walikwenda kumtupa ndugu yao mbali ili baba yao, kwa kuwa wamebakia wao peke yao, awapende. Swali lilioko, je, baada ya kumtupa ndugu yao yale mapenzi ya baba waliyapata? Hawakuyapata. Wao walipanga mpango wao hapa duniani, lakini na Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wake mbinguni. Wao walipanga mpango, tukimtupa tutapendwa. Mwenyezi Mungu akawaambia, mpango wangu mkimtupa ndiyo baba atazidi kumpenda na ingawaje hayuko, na nyinyi mtachukiwa. Mpango wao twampeleka mbali akadhalilike. Mwenyezi Mungu akawafahamisha kwamba huko huko mbali mnakompeleka utukufu wa mgojea kule kule, na nyinyi mtakwenda muwe chini yake kule kule Misri ambako kwamba amefika. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Mtu apange atakavyopanga, lakini mwisho Mwenyezi Mungu ana mpango wake. Angalia kwa Nabii Isa alayhi salam, na tumesema mifano ni mingi. Nabii Isa waliotaka kumuua ni Mayahudi. Tunaposoma kwamba Nabii Isa Mwenyezi Mungu alimpandisha mbinguni, hakuuliwa. Watu waliokuwa na njama ya kumuua Nabii Isa ni Mayahudi, si Wakristo. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryama rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Ni nani aliyefananishwa? Katika tafsiri wasema wale Mayahudi waliokuwa waenda kumuua Nabii Isa, walipofika mlangoni walimwambia mmoja wao, ingia umtoe Isa. Na Nabii Isa yuko ndani na wanafunzi wake 12, na ashawaambia wanafunzi kwamba hawa mabwana waja kuniua, lakini Mwenyezi Mungu katika hii sakafu atapasua mimi nipande juu. Yule bwana wakati wafungua mlango aliyetumwa aingie, na sakafu ikaachana, Nabii Yusuf alayhi salam, Nabii Isa akapandishwa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Wa makaru makaran wa makarna makaran, walipanga vitimbi na Mungu ana mpango wake. Yule yule aliyetumwa aingie, Mwenyezi Mungu akaibadilisha sura yake, akaonekana yeye ndiye Nabii Isa. Alipotoka awambia jamaa, si mimi, wamwambia wewe, si mimi Isa, ni wewe. Mpaka wakamchukua wakamsulubu kama anavyosema Kristo, akafa msalabani. Lakini Nabii Isa mwenyewe kwa nafsi ya Qur'ani hakuuliwa. Mwenyezi Mungu amempandisha na atateremka katika akhiru zaman. Hii ndugu zangu ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Watu wapange na Mwenyezi Mungu ana mpango wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizuiliwa kueneza da'wa, watu waliketi mitingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo makubwa yaliyompata ni hiswaru shi'bi. Hiswaru shi'bi ni Makureshi waliketi pamoja wakakubaliana matumbo yote ya Kikureshi, Muhammad lazima tumpige vita vya kiuchumi Na vita vya kijamii. Tutampiga vipi vita vya kiuchumi na kijamii? Kukaandikwa barua, kukaandikwa karatasi kwamba sisi matumbo yote ya Makureshi, matumbo 12, sisi na Bani Hashim, hawa Bani Hashim hatuwauzii kitu wala hatununui kitu kutoka kwao, hatuketi na wao, hatuchangamaniki na wao, wakitaka kuoa kwetu hatuwapi mabinti zetu, na sisi watoto wetu hawaendi kuoa kwao. Angalia vita vya kiuchumi na kijamii ambavyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salam alipangiwa na vilimwathiri. Miaka mitatu ikabidi Abu Talib awachukue Bani Hashim wale wanaomuunga yeye mkono pamoja na Mtume, waende wakaishi katika pango kwa muda wa miaka mitatu, hawanunui chakula wala wao chao hakinunuliwi, mpaka chakula chao kikamalizika. Watu ikawa huchukua nyasi hizi, watu wakaziponda ponda wakanywa maji. Huu ndio mpango wao. Lakini angalia mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii karatasi iliyoandikwa, walikwenda ndani ya Al-Kaaba wakaenda wakaitundika. Hali ikaendelea mpaka kukatokea kama watu watano katika hao makafiri, wakawa waulizana, jamani, ni sawa hivi tunavyofanya? Bani Hashim hata kama lakini ni jamaa zetu. Wakajadiliana, wakaenda kwa Abu Talib kumwambia kwamba sisi tumepanga leo usiku tutakwenda tuingie ndani ya Al-Kaaba, tuichukue ile karatasi tuikatekate, haya masala yamalizike. Mtume alayhi salam akamwambia ami yake Abu Talib, akamwambia mbona yakwisha kitambo haya mambo, yakwisha lini? Mtume akamwambia Abu Talib, Mwenyezi Mungu ameleta mchwa ndani ya Al-Kaaba, hakujaingia mchwa, lakini Mwenyezi Mungu ameleta mchwa, ile karatasi wameila yote, kumbakia kijipande kidogo tu. Ami yangu, hichi kipande hawakukila kwa sababu kumeandikwa bismika Allahumma. Bas watu wakatoka mbio, wakifika wakaikuta karatasi iko vile vile alivyosema Mtume, mchwa wameila yote, imebakia neno kijipande kidogo kimeandikwa bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Mola. Basi ikabidi Makureshi watahayari, kwa sababu Makureshi wajiuliza ni kuanzia lini ndani ya Al-Kaaba kuliingia mchwa. Wao mpango wao ni kuwadhalilisha watu wengine, lakini na Mwenyezi Mungu alikuwa sio mpango wake. Ndugu zangu Waislamu, na mifano ni mingi, lakini muangalie Mtume wakati wa kugura, wakati wa hijra. Sisi twasoma kwamba Mtume, Makureshi walitoa katika kila kabila, walitoa barobaro mmoja mwenye afia, wakampa upanga. Watu wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamngojea atoke alfajiri wamuue. Huu ndio mpango wao, na hivi ndio vitimbi vyao. Lakini Mwenyezi Mungu ana mpango mwingine. Mpango wa Mwenyezi Mungu, alimwambia Jibrili, mwambie Muhammad leo asilale nyumbani kwake, atoke. Hijra imeanza. Nani wa kulala? Alale Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ibilisi hajawahi kulala kuanzia aumbwe na Mwenyezi Mungu, lakini Mtume Muhammad ametoka na ameshika mchanga, akawa yuwasoma waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akaonyonyiza ule mchanga, watu wote wakapata usingizi, wakalala usingizi wa kukoroma, na Mtume akatoka akaenda zake. Mpango wao ni kumuua, mpango wa Mwenyezi Mungu ni mwingine. Na ndio Qur'ani ikasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah. Wao waliketi wakapanga vitimbi vyao, na Mwenyezi Mungu alikuwa ana mpango wake ambao kwamba yuwaupanga kubatilisha vile vitimbi vya hawa mabwana, na la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likawa na likapita. Hivi ndugu zangu, ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mwanadamu Kuwa na tabia ya kichini chini na kuwa na tabia ya vitimbi. Mwanadamu kuwa na tabia ya kutaka kuwadhuru watu wengine kisirisiri, huu ni mpango ambao, au ni tabia ambayo ukiwa nayo ujue utapanga utakavyopanga na Mwenyezi Mungu atakupangia mpango wake, na mpango wa Mwenyezi Mungu ndio utakaokuwa. Ndugu zangu, tumalizie mazungumzo yetu na aya tatu kwenye Qur'an. Mmoja katika ulama yasema, thalathun man kunna fihi kunna alayhi, kuna mambo matatu ukiwa nayo hayo mambo yatakudhuru wewe badala ya kumdhuru mtu mwingine. Jambo la kwanza wasema ni albaghyu, dhulma. Ikiwa una tabia watu, ujue yale madhara ya kudhulumu yatakurejelea wewe. Pametoa ushahidi kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu akisema innama baghyukum ala anfusikum, dhulma mnaowafanyia watu wengine itaregea mwisho itawadhuru nyinyi wenyewe. Jambo la pili wakasema ni almakru, vitimbi hivi ambavyo kwamba twavizungumza. Wakasema ushahidi wake Mwenyezi Mungu asema wala yahiqul makru sayyi'u illa biahli, mtu akipanga vitimbi kumpangia mwingine, na Mwenyezi Mungu vitimbi vile huviregesha vikamdhuru yule anayevipanga. Wakasema jambo la tatu ambalo mwanadamu akiwa nalo litamrejelea yeye mwenyewe ni kutangua ahadi. Kutangua ahadi. Wakatoa ushahidi Mwenyezi Mungu asema faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, mtu akitangua ahadi basi ajue madhara ya kutangua ahadi kule hayamwendei yule aliyemtangulia ahadi, bali madhara yatamrejelea yeye aliyetangua ahadi kama ile. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mwenye tabia kama hizi ulamai wasema imma ni hasad, mtu mwenye tabia yake chini chini. Wanazuoni wasema imma ni uhasidi tu, au ni mtu ambaye tabia yake ni mbaya tu, au ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemtia chuki ndani ya moyo wake, akawa yeye haja yake ataka afanye vitimbi kuwadhuru watu wengine. Mwenyezi Mungu inshallah tusalimishe na tabia kama hii, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na tabia za kumrithi Mtume Muhammad, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.